Yesu Kristo alifundisha hayo kwa mifano mbalimbali na kwa namna ya pekee katika mfano wa Injili ya leo unaozungumza juu ya mtumishi asiye na huruma. Yesu anasisitiza juu ya msamaha kwa jirani, na kwa vitendo kule msalabani kabla ya kufa aliwasamehe waliomsulubisha, akatuachia mfano wazi wa kuwasamehe jirani zetu. Mitume nao pia walisisitiza hayo. Paulo aliwaambia Wakorintho, mkisamehe mtu nami pia ninamsamehe, maana ninapomsamehe namsamehe mbele ya Kristo kwa ajili yenu. Naye Yohane alifundisha, mtu akisema anampenda Mungu hali anamchukia ndugu yake, huyo ni mwongo. Pili, tumsamehe jirani mara ngapi? Kadiri ilivyofundishwa katika shule za dini za Wayahudi siku za Yesu, mtu aliweza kukosa mara nne na kuomba msamaha akaupewa. Kwa hiyo Petro alipouliza, ndugu alikosa mara ngapi nami nimsamehe? Je, hata mara saba? Alijiona makarimu sana katika kutoa msamaha, kwani sheria iliruhusu mara nne tu. Kwa hiyo Yesu aliposema, sikuambi hata mara saba, bali hata saba mara 70. Kwa jibu hilo alimaanisha kuwa tusihesabu ni mara ngapi tunamsamehe mkosefu, bali tumsamehe kila aombapo msamaha. Na kwa kweli tusisubiri hadi aombe msamaha wetu, bali tukumbuke Yesu msulibiwa aliyewasamehe waliomsulubisha bila wao kuomba msamaha wake. Hali kadhalika, bila kuomba, Stefano shahidi wa kwanza aliwaombea msamaha wauaji wake akisema, Bwana, usiwalaumu kwa sababu ya dhambi hii. Baada ya kusema hivyo akafaa. Na tatu, huu mfano wa Injili ya leo unatufunza nini? Mfano huu wa mfalme wenye huruma na mtumishi mwovu. Ndugu wapendwa wanafunzi, sisi wenyewe tunapotazamia rehema kwa Mungu tuliyemkosa makubwa na mengi, papo hapo tunakataa kumsamehe ndugu yetu kwa makosa madogo na machache aliyotutenda. Huu sio Ukristo, ni upotovu wenye hasara kwetu sisi wenyewe tukidumu katika hali hiyo, kwani Mtakatifu Yohane Mtume anatuambia, kila anayemchukia ndugu yake ni muuaji, nanyi mnajua kwamba muuaji yeyote yule hana uzima wa milele ndani yake. Kwa hiyo tutafakari vipengele vitatu kuhusu suala hili la kusameheana. Kwanza, kwa nini tunapaswa kumsameheana? Kwa sababu ni amri ya Mungu. Mungu aliwaamuru Mayahudi tangu kale wampende yeye muumba wao kwa moyo wao wote, kwa akili yao yote na kwa nguvu zao zote, wawapenda majirani zao kama wanavyojipenda wenyewe. Huwezi kusema kuwa unampenda jirani yako ikiwa una fitina, chuki au hasira naye. Jehanamu ni mahali wanapoishi watu wasio na pendo, wasiojua kusamehe ni nini. Kwa kifupi, katika fundisho la leo, Yesu anatuangalisha dhidi ya uovu wa kutopenda na umuhimu wa kusameheana.
Tuombe hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.